Familia moja katika kaunti ya Homa Bay inadai haki kufuatia kifo cha mpendwa wao Yvonne Lucy aliyefariki dunia akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kudaiwa kupigwa risasi na polisi. Familia hiyo inadai kuwa ingawa afisa anayetuhumiwa kufyatua risasi amekamatwa, amekuwa akiwapigia simu mara kwa mara akiwataka waachane kufuatilia kesi hiyo. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa Yvonne alipigwa risasi nje ya kituo cha polisi cha Homa Bay wakati afisa mmoja alipodaiwa kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya waombolezaji waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya mkesha wa kumkumbuka aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo cha tukio hilo na hatua zinazofaa kuchukuliwa.
Na huyu jamaa ambaye amefanya hii kitendo anapigia marafiki wangu ati nimsamehe. Sasa namsamea kwa nini? Na sijui alijua alipiga my daughter ama alijua alipiga nani. Saa hizi tuko hapa 5 minutes ago anapigia my son ati tusiende court Homa Bay, tuende court Kendu Bay. Kwani kitu ilitendeka Kendu Bay ama ilitendeka Homa Bay?
So I just really asked the government, if really this man did this and is in custody, why is he being allowed so much freedom? We as a family, we only just want justice. We want justice to be served. I know IPOA and DCI already have the case, but we want to see justice to come.